Mgeni mashuhuri leo ambaye ni afisa vijana mkoa, atakuwepo hapa muda sio mrefu na tutajumuika naye. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mrefu sana na hatutachukua muda mrefu sana huku, bali itakuwa ni maswali na majibu na maongezi na mazungumzo. Mimi naitwa Samuel Daudi, nipo na pembeni yangu hapa kushoto ni Mzee Muna au mzee wa jioni ya zamani, lakini niko na Afande Morris Ouko. Brother, naamini mmeshaanza kuona cheche zake mapema, si ndio? Ameshajitambulisha na tumemsikia. Lakini kikubwa ni mkaribishe mzee aweze kuanza kwa utangulizi nini ambacho tunakizungumza, alafu baada hapo tutaingia katika ile maswali na majibu. Niwakaribishe sana mzee, karibu.
Asante sana. Vijana wa jioni ya zamani, hamjambo. Jina langu naitwa Abel Muna, mzee wa jioni ya zamani. Yaani washukuru kwa ujio wenu kwa ajili ya kipindi hiki ili tuweze kupata madini au nondo. Na vijana kama ninyi ni vijana ambao mtaeneza chachu hii kwa vijana wengine popote pale walipo katika taifa hili. Tumetoka mbali na mpaka hapa tulipofika inaonyesha kwamba kipindi hiki kimesaidia watu wengi. Leo mada yetu inazungumzia kwa habari ya ukatili. Ukatili. Tunaposikia neno ukatili linagusa maeneo mengi, ni maeneo ambayo kwa wakati mwingine yananyima haki ya binadamu. Lakini ukatili huu unafanyika katika jamii tuliopo, na wakati mwingine jamii hata haichukui hatua stahiki kwa ajili ya kukomesha ukatili dhidi ya vijana, watoto, wazee na mtu mwingine yeyote. Mfano, unaweza kusikia kijana amebaka au amelawitiwa. Ni mambo ambayo yanasikika mara kwa mara mahali pengi. Lakini jamii inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayafanyiki tena wala hayasikiki tena? Kwa leo vijana mna nafasi ya kuweza kuchangia ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukapambana ili kuweza kumaliza au kutokomeza kabisa swala hili la ukatili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Wakati mwingine unaweza kusikia mtoto ameumizwa na mzazi na hana pa kusemea, na jamii imenyamaza kimya. Unaweza kusikia mwanafunzi amelawitiwa, lakini jamii inachukua hatua gani ili kukomesha mambo kama haya? Kwa hiyo uwanja huu wa vijana tunawapa nafasi hii ili tuweze kujadili ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukakwamisha au kufuta kabisa tusisikie masikioni mwetu katika jamii masuala kama haya ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Karibu Morris, Father Morris, karibu pia nao uchangie kidogo ili tuachie vijana uwanja wa kuweza kujadili swala hili, tujue pia mawazo ya vijana. Karibu sana Morris.
Asante mzee. Habari za jioni. Asante. Kama alivyokwisha kunitambulisha Bwana Samuel, kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Morris Ouko. Ni askari wa polisi ambaye niko katika kitengo cha polisi jamii na mahususi nahudumia kata ya Ngwanekoli, lakini jamii ya Kitanzania iko chini yangu kwa ajili ya kuilinda na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati wote. Tukiwa hapa tupo katika kuongelea Swala zima ambalo mzee ameanza kuchagiza kuongelea habari ya ukatili. Swala la ukatili ni swala mtambuka, na wakati mwingine kuna mambo yanatokea katika jamii zetu, sisi wanajamii tunashindwa kuelewa kwamba kinachoendelea au kinachochukua hatamu ni ukatili. Na ukatili kama ukatili pia umegawanyika katika nyanja tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinaendelea au zinafanyika katika jamii fulani fulani, kwa wengine wakachukulia kwamba ni maisha ya kawaida, lakini kwa undani wake tukiingia huko tunakuta kwamba ni ukatili. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya ukatili ni kile kitendo ambacho mtu anafanyiwa ambacho kiko kinyume cha sheria kwa upande mmoja, lakini pia ni immoral, kitu ambacho hakikubaliki katika jamii, ni kitendo ambacho hakikubaliki, lakini kinaweza kikamsababishia yule mtu anayefanyiwa huo ukatili kuathirika aidha kisaikolojia, kimwili, kiuchumi na kadhalika. Vyote hivyo vinaangukia katika habari ya ukatili. Kuna mtu anaweza akawa anapitia kipindi kigumu cha kukatiliwa kiafya, yani kimwili, akipitia hali ya kipigo, kumpiga mtoto au kumpiga mke au mke kumpiga mume, inaweza ikawa ni kitu cha kawaida, lakini kwa kiwango gani, alafu mazingira gani yanaweza kusababisha ikaleta ukatili kwamba huyu mtu akapata mwathiriko wa kisaikolojia. Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine anaweza akawa anapigwa na mabapa ya panga, anaweza kukatwa na mapanga, anapigwa na mijeredi, mtoto mdogo ana umri mdogo, lakini vipigo anavyovipokea kutoka kwa mzazi au mlezi vinakuwa viko juu ya uwezo wake kuhimili. Huo pia unakwenda katika nyanja ya ukatili. Lakini kuna jamii ambayo imefikia hatua ya kuweza kuwaweka wanajamii wenzetu katika hali ya kuwafikisha katika hatua aidha za ulawiti au ubakaji. Mwanamume anaweza akawa katika mahusiano na mwanamke, wakikubaliana vizuri kabisa kwamba wanaenda kufanya kile walichokubaliana kwenda kufanya, lakini wanapofika katika mazingira ya kufanya hicho kitendo, mmoja anambadilikia mwenzie na kutaka kumfanya tofauti na vile walivyokubaliana. Huo unakuwa ni ukatili. Lakini kuna wanaume pia, vijana, watoto pia wanaingizwa katika matendo ya kingono kabla ya umri wao. Huo ni ukatili. Ukuta mtoto wa kiume anaingiliwa kinyume na maumbile na watu wazima tena wenye akili timamu, ni ukatili. Wanawake katika maeneo yao ya makazi unakuta hawaruhusiwi kumiliki mali, kufanya kazi. Anaweza kukuta ana elimu yake, ana uwezo wa kufanya kazi, lakini kutokana tu na nature ya jamii anayoishi inamkataza kufanya kazi na anakataliwa haki ya kumiliki mali. Ule ni ukatili. Kwa hiyo ukatili ni jambo mtambuka. Haiishii tu kwenye habari ya mtu kupigwa, hata matusi. Unaweza kukuta katika ndoa mwanamke yuko hapo, aliolewa na mume wakiwa vijana, wako fresh kabisa kama ninyi ambavyo mko mbele yangu hapa mlivyo vijana. Lakini unapoolewa unaenda unazaa uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu, hutakuwa wewe yule uliyeolewa leo. Utakuwa umebadilika kimaumbile, umebadilika kifikra na vitu kama hivyo. Sasa kama uliolewa ukiwa chuchu saa 6, alafu inafika muda ambao huwezi kutembea bila kuyakaba hayo maziwa, inakuwa sasa tena ni jambo ambalo mume wako anaweza kawa analitumia kwa kutukana. Inaweza ikakusababishia mwathiriko wa kisaikolojia, kwamba anapokuwa anakutukana, yani umefanya tu kosa dogo, lakini anakutukania maziwa, cheki maziwa malapa huyu. Matendo kama hayo ni vitu ambavyo ni ukatili. Kwa hiyo yeye anashindwa kukumbuka kwamba ndiye sababu ya wewe hayo maziwa kuwa malapa. Anakutukania. Kwa hiyo ni jambo pia ambalo si zuri katika jamii. Lakini wewe umeolewa ukiwa msomi, umekaa kwenye ndoa yako kwa miaka 20, lakini mume wako amekuzuia kufanya kazi. Inafika mwisho wa siku, aidha ugomvi unatokea katika familia yenu, mnataka kuvunja ndoa, anakuambia wewe ulikuwa umekaa tu, unataka nini katika familia yangu? Chukua kilicho chako, ondoka. Asijue kwamba wewe ungeliweza kuzalisha hata zaidi ya kile ambacho amekitengeneza kwa muda huo kama angelikuruhusu ukafanye kazi. Kwa hiyo huo pia unakuwa ni ukatili, anakufanya wewe kuwa kama chombo. Kwa hiyo mwanamke anachukuliwa kama chombo na si kama binadamu mwingine. Kwa hiyo nyanja hizi za kumfanya huyu mwanamke kuwa kama chombo ni ukatili, haikubaliki katika jamii. Kwa hiyo hayo ni sehemu ambazo zinaweza zikamfanya mtu kuingia katika habari ya ukatili. Lakini kiufasaha tulikuwa tunaongelea habari ya ukatili na namna ambavyo vijana wanaweza wakaingia katika mapambano dhidi ya nini? Dhidi ya ukatili. Kijana ana nafasi kubwa sana na uwezo wa hali ya juu kuweza kupambana au kuupinga ukatili usiweze kutokea katika jamii, ikiwa katika muktadha ufuatao. Kwa mfano, unakuta katika familia baba ana watoto watatu, wa kiume wawili labda na wa kike mmoja, wanazidiana umri. Lakini katika hiyo familia tunafanya kuwa na familia zile nuclear family. Kuna mjomba, kaka yake bibi, sijui shangazi yake dada, sijui nani, wote wanakuja pale nyumbani, lakini sehemu za kuwalaza wale watu unakuta hawapo. Lakini huyu baba mwenye familia ameamua kuwakaribisha wale watu katika familia yake, asijue madhara ya kwamba hawa watu wakiwekwa sehemu moja, hasa nyakati za usiku kwenye kulala, inaweza kusababisha habari ya ukatili kwa wanafamilia yake. Ni jambo la kawaida katika siku za usoni kusikia kwamba mjomba anamuingilia mtoto wa dada, anamuingilia mtoto wa shangazi, Afu anatishiwa kwa sababu kile kitendo kinatokea usiku, umemlaza mtoto wako wa kiume na mjomba wake. Mjomba anamtishia yule mtoto pale usiku, mtoto anashindwa kupiga kelele na hataweza kusema mchana kwa sababu ametishiwa kwamba akisema atafanya nini, atauawa. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vimesababisha watoto wengi sana kuingia katika mambo ya ukatili. Hata watoto wa kike, kumlaza mtoto wa kike na wa kike mwenzie ambaye amemzidi umri, anaweza kumrubuni kivinginevyo. Ni wengi wameingizwa katika mambo ya usagaji, vitendo kama hivyo. Na hata saa nyingine mtoto ni mdogo, ana miaka labda 7 na miaka 8, ni wa kike, lakini unamlaza pamoja na mtoto wa kike au mama wa kike. Yule mama anaweza akachukulia kwamba kwa sababu ni wa kike mwenzie, asijistai. Anapotoka labda kuoga, anajipaka mafuta akiwa uchi, yule mtoto anamuona jinsi alivyo na vitendo anavyovifanya. Wengine wanaweza wakawa sio wastaarabu. Kwa hiyo kile kitendo kile kinaweza kikasababisha ukatili kwa yule mtoto wa nini? Wa kike. Kwa hiyo ukatili ni jambo ambalo linaenda huku na huku, na ni uzembe tu mdogo mdogo unaotokea katika familia unaosababisha matendo mengine ya kiukatili yaweze kutokea. Kwa hiyo kama vijana tunaweza tukawa chachu ya kuweza kuzuia habari za ukatili kwa sehemu fulani isiweze kutokea, kama tukiamua kwamba tuwe wawazi, tueleze yale ambayo yanatukuta katika familia zetu, na tuweze kuwa karibu na wazazi au walezi wetu kuwaeleza yale mambo ambayo tunayapitia kule majumbani. Lakini wazazi pia muwasaidie kuweza kufungua milango kwa nyinyi vijana kuwa karibu nao, ili muweze kueleza changamoto ambazo mnaweza mkawa mnakutana nazo au kuwakuta kwa nyakati tofauti, mnapokuwa nyumbani, mnapokuwa barabarani kwenda shule, lakini mnapokuwa katika mazingira ya shule pia. Hata kanisani kuna ukatili unatokea. Sio mara moja mara mbili kusikia kwamba mtoto amebakwa na mchungaji, amelawitiwa na padri, amefanywa na sijui na nini, vitu kama hivyo si vinatokea. Wale ni wanadamu, nao wana mawazo. Asante.
Asante afande. Na mimi tumepata mwanga mzuri, sio? Natamani nifungue mjadala wa kila mmoja kuweza kuzungumza kwa namna tofauti. Tumesikia ukatili upo wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna ya yoyote ile ambaye mtu anahisi kwamba hajaelewa au anahitaji ufafanuzi au yamkini ulimtokea huo ukatili, na kujua namna gani wa kuweza kuepuka pia. Nataka nifungue mjadala huu, lakini kabla ya hapo dakika chache, afande, nisogezee maiki mwisho kwa brother. Atupe hints kidogo na yeye kuhusiana na swala hili la ukatili, then tufungue mjadala huu. Karibu brother.
Asante. Awali nijitambulisha, naitwa Emmanuel, nafanya kazi na taasisi ya Youth Wings. Kidogo nimekuwa ni mwenyeji wa masuala ya ukatili, kwa maana kwamba na zaidi ya miaka 10 nafanya kazi kwenye engo tofauti tofauti na kwenye mikoa tofauti tofauti. Kikubwa ambacho mimi naweza nikakiweka kwa vijana ni taarifa. Wengi tumekuwa wahanga wa ukatili kwa sababu tunaripoti baada ya tukio, haturipoti kabla ya tukio. Afande alikuwa anazungumza hapa, unalaza. Mara mwisho nilikuwa nawaambia ofisini, nadhani kwa kipindi cha kuanzia 20 mpaka 30 ndio itakuwa mwisho kwa wajomba kwenda kulala kwa dada. Maana kila kesi inaokuja ya ubakaji ni wajomba, wajomba, wajomba. Kwa hiyo naona nafasi ya mjomba kwenda kwa ndugu inakwenda kupotea, na ni kwa sababu kwa wajomba wachache wanaofanya hivyo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Wanasema kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wanasema ukiwa beki mzuri au mshambuliaji mzuri ni yule anayenusa nafasi. Yaani kwamba huu mpira utakuja hapa na mimi nasimama hapa nitafunga goli. Huyu atakuja hapa na mimi nitamdhibiti hapa asifunge goli. Changamoto ni kwamba sasa hatunusi nafasi. Sisi tumekuwa tu lawama. Alinitishia isema ipo siku ataniua, lakini haukutoa taarifa kwa mtu yoyote. Sasa ameshakuua, ndio majirani wanasema alikuwaga anamwambia. Sasa hiyo kauli haisaidii. Yaani hata hiyo kesi tukimpeleka huyu mtu polisi wakampeleka mahakamani akafungwa, swala ni kwamba ulishapotea. Kwa hiyo tunasema kauli yoyote, jambo lolote ambalo unaliona linakwenda tofauti na vile, litolee taarifa. Ndio maana kuna wakati tunawaambia watoto shuleni, ukifanywa jambo lolote njiani, kama ulikuwa unakwenda shuleni, kampe taarifa mwalimu kwamba tulipokuwa tunapita pale kulikuwa na 1 2 3, ili mwalimu na kamati iliyoko kule shuleni wachukue tahadhari. Na kama ulifanywa shuleni, fika nyumbani litolee taarifa. Ndio maana tunahimiza wazazi kurudi nyumbani kwa wakati, kuwauliza watoto wetu ama vijana wetu huko shuleni nini kinachoendelea na ulikwenda kucheza nini kinaendelea. Lakini tukikaa kimya, kuna wakati upande wa dawati polisi walisema hatutaacha kuzika, kwa sababu kila sehemu inapotokea tukio tunamuita kakatwa mkono, kangolewa meno, muhusika yuko wapi? Aliondoka. Kwa nini aliondoka? Jamii, hakuna tukio linalokuja pasipo jamii kujua. Kwa hiyo kikubwa kwa vijana wa sasa tunakokwenda, hususan kwenye maisha ya ndoa, maana hapa ndo tunapata watu wanaoa na kuolewa. Visa vimekuwa ni vingi, kaachwa kajinyonga. Kuachwa wewe sio wa kwanza. Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60, wapo walioachwa karibu milioni 10. Kwa lazima ujue kwamba ninakwenda kuingia kwenye mahusiano, je, akili yangu na mwili wangu uko tayari ya maumivu? Yaani ninaweza kuvumilia yale yanayokwenda kutokea? Kiukweli tutambue, wewe umekulia kwenye misingi na familia yako, na mwenzako amekulia kwenye misingi na familia yake. Kwa sasa mnaingia ni vitu viwili tofauti. Tukiacha msukumo wa kihisia, twende sasa kwenye maisha tulivyokuwa. Amekuona umependeza kwa sababu baba na mama wamekupendezesha. Yeye je, atakupendezesha? Afande kazungumza, tunakwenda tunabadilika. Mimi sikuwa na kipara, ila naona miaka karibuni tena na mitindo sina, nanyoa. Je, mwenzangu aniambie sitaki watu wenye vipara, nafanyaje? Niende Muhimbili nikaoteshe nywele? Umeona? Kwa kuna masuala lazima yakwende yavumilike. Lazima tukubali nilikupenda ukiwa umbo namba 8, sasa hivi umbo namba 8 limefanya nini? Linaisha. Lazima tukubali kuna umri wa kuliangalia umbo. Ukishafika kuanzia miaka 40, hata wewe mwanamke kuanza kukimbizana na umbo hilo alipo tena, anaanza kukimbizana na majukumu, kuna baadhi ya vitu vitapungua. Kwa hiyo kikubwa tukubali kwamba kadiri unapokuwa kuna vitu vinadondoka, kuna vitu vinaongezeka, lakini kikubwa ni taarifa. Unakaa na watu, nenda kwa mtu unayemwamini. Afande kasema, na mimi ndio nisisitizie sana, vitendo vya ulawiti kwa nini vinakuwa? Hakuna mtu aliyezaliwa ana hisia za kulawiti, wala hakuna mtu aliyezaliwa ana hisia za kuwa msagaji. Huyu anaanza kutengenezwa. Leo hii inaweza nikakutumia video kwa njia ya WhatsApp ukaiona, lile tendo linaanza kukuingia taratibu. Yaani video unazoziona Ni za watu wanalawitiwa. Umeona? Kwa hiyo siku baada ya siku, mwisho wa siku unaona ni kitu cha kawaida. Nitakupa mfano, tulikuwa Arusha DC. Tulitembelea kwenye shule moja, sitaitaja, lakini tulipokuwa tunazungumza na wale mabinti, akasema mimi mpenzi wangu kwa kweli ninavyompenda, chochote atakachotaka nitampa. Sasa huyu ni mwanafunzi wa form 2, anasema atampa chochote atakacho. Atafika form 3, form 4, wataachana na yule. Alishampa chochote atakacho. Nini kinatokea? Si maumivu. Kwa anayekuanzishia hataendeleza na wewe. Na yeye kwa kuwa wewe ulimwanzishia, naye ataenda kutafuta. Akikutana na mtu mwingine atamwambia wenzako anafanyaga na huku, yule naye anamwanzishia. Kwa inabaki kuwa ni tabia, huyu anaanzishiwa, huyu anaanzishiwa. Huyu kijana alianzishiwa kule, naweka wazi kwamba akikutana na watoto wa kiume hatabagua, atafanya tu. Unaweza kusema mjomba kaanzia wapi? Alikotoka alishaanzishiwa na mtu, naye kafanya nini? Kaanzishiwa. Kwa hiyo lazima tuwe wepesi wa kukemea. Ukiona mtu anakutumia picha ambayo unaona inakupeleka kwenye maeneo ambako siko, kemea. Yaani usiogope kukemea kwa sababu ya urafiki. I say, kama umekosa vitu vya kunitumia, acha. Shida zaidi mbloku, achana naye. Sawa? Yaani tuwe wepesi wa kutoa taarifa. Ni ndani mle mle toa taarifa. Msiteteane, mkiteteana mwisho wa siku mchelea mwana ulia.
Mwenyewe.
Ndio hivyo vinavyotutokea sisi, ni kwamba tunajua, lakini mwisho wa siku mimi nasema tu tutabaki kutupia lawama mamlaka husika, zinachelewa, zinafanya hivi, lakini hutaona hicho kitu. Kwa wewe toa taarifa tu, amenikwaza, amenitumia 1 2 3. Ni mume, mimi sasa hivi simuelewi. Hii tabia yake ya mume wangu huku, Hata kama tunaongea ndani una 1 2 3. Mwambie, kwa sababu mume au mke sio gamba la kobe lile kwamba likivulika we utakufa. Kuna njia bora ya kuweza kuiboresha. Asante.
Asante sana.